Mimi au huyo?
Two shot wewe na mnaonekana wote wawili.
Babu, tumekuwa naongea.
Sio mbaya. Akipiga vile kijama kwa babu sio mbaya.
Shuru.
Shusha.
Yeah. Action.
Ndio mic na wewe. Endelea.
Nasema ndugu zangu, mimi labda niseme nimeshukuru au nimefurahi. Kwanza tumekutana hapa kikao cha ndugu.
Kaa tu, kaa tu, mwache endelee.
Kaa tu. Sawa. Sawa. Sawa.
Tumekutana ndugu, na leo tuje tuzungumze yale yetu ambayo yanastahili kuzungumza, hususan yanayomhusu kijana wetu Rashidi. Niliacha maagizo kwenu, niliporudi mkanambia amekataa, akasema tumuite Rashidi mbele yangu tuzungumze naye, sio kwa kumbembeleza, kwa sababu hilo swala wewe usiletee mambo ya kibangibangi. Kwani unavaa kofia ya kiuni mbele ya wazazi wako hapa na nini? Ha? Angalia wewe. Nasema tumueleze, nitamueleza mimi Rashidi mbele yenu. Basi akikataa na leo wala hakusema na tatizo lolote, mimi nitakwenda kule, nitakwenda zungumza. Basi litakalompata atajua mwenyewe, na hilo litafanyika leo leo, sio kesho wala kesho kutwa. Basi kaingia kichaa, kaingia wazimu, kagongwa na gari, kaingia sijui wapi. Hilo litakuwa mimi na nyinyi ndugu zangu halituhusu. Tujinusuru nafsi zetu.
Alhamdulillah.
Lakini Rashidi, yote unataka wewe mwenyewe haya. Kwani usingetulia ukachukua mkoba tu ile jambo likaisha?
Hapo ukae naye vizuri, anaweza akakimbia ujue. Yaani hapo ukikaa ukae naye
Uyasikilize
Na wewe unaangalia huku na huku ukikimbia hapa, sio ukatuletea matatizo kukimbia kimbia.
Babu, babu, nisikilizeni mimi. Huyo ni kakangu anaitwa Rashidi. Mimi naitwa Mbakube. Tumezaliwa hawa. Sasa mtu kama hataki huo mkoba, kwa nini mnamlazimisha? Mimi si nipo Mangube mdogo wake na uwezo wa kuulisi kwa sababu yote ni damu moja. Sasa kwa nini yeye apewe nyumba mlazimisha, mimi msinipe mimi hapa? Na mimi ndo nautaka kabisa ule mkoba.
Huo mkoba haukutaki.
Haunitaki
Wewe unautaka au haukutaki?
Mkoba haukutaki wewe kabisa, tena haukutaki kwa sababu wewe wezo ukaondoka hapa ukaenda zako.
Kwa hiyo-
Mimi nimemkuta kwenye kigodoro leo, mwataka mumpe mkoba uchichi pia aende kunywa pombe huyu, sisi tutakuwa tuna matatizo.
Mimi?
Mimi jamani, simo msikimpa mkoba huu tushaisha.
Nasema hivi.
Mkoba haukutaki.
Nasema hivi. Wewe tukikuita Rashidi sawa sawa, si ndio?
Ah, mimi Mangube.
Aha, mkoba unamtaka Rashidi. Mkoba yani mizimu, sio sisi. Sasa wewe tulaumu sisi, sisi hatuchukui mkoba tukamkabidhi huyu. Mizimu yenyewe ndio inataka huyu anini. Wewe na mabangi bangi yako na mapombe yako na nini, baki utakwenda chukua kule mzimuni. Kama ndugu yako atakataa mkoba, basi sisi hatuhusiki na masuala hayo. Unaona? Zungumza.
Babu mkubwa.
Aha.
Mimi nashukuru. Ujio wako nilijua mimi unanisaidia.
Ndio kama hivi ninavyofanya.
Msimamo wangu babu uko pale pale. Mimi mkoba uchawi si uhitaji.
Hapana, hapana, ulianza ulianza kumpiga ile, kwani wewe pumzi kwa Mungu.
Muulize wewe kwani
Itakuja, itakuja, itakuja. Ile na ukataa.
Ile ndio ulianza kia kuinuka huko ya kumpiga.
Shoti si yake huyu mpikie.
Ikija Yesu nakuja kumpa nani, ataniambia maneno ya shombo. Alafu mimi nitakuja kumdakia habari ya pumzi. Sasa ataongea maneno ya kunitishia.
Kabla, Ukisikia pumzi tu.
Ndio yeye atanidakia. Twende Haya, twende.
Sema nampa maneno ya shombo.
Huyu lazima nimpe hasira.
Action.
Nikimpa hasira ndo nakuja kumkata kwenye pumzi.
Hasira. Kwenye pumzi ndo unaamka.
Haya.
Action.
Mimi mkoba siutaki.
Sikiliza, huu mkoba mimi sikupi, wala shangazi zako wala mama zako kukupa wewe mkoba, wala ndugu zako. Mizimu ya kwetu ndiyo imependekeza wewe uchukue mkoba.
Walai nasema kama wewe hutakubali kuchukua mkoba, litakalo kukuta shauri yako utajua mwenyewe. Bora sisi, mimi na familia yangu tuwe tumejinusuru.
Babu mkubwa, naomba nikuulize una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi na miaka 85.
Hiyo pumzi na umri nani amekupa?
Una adabu.
Mamdogo.
Basi mtoto mwache.
Mamdogo mwacheni basi mamdogo.
Basi mwache.
Mwache basi.
Mimi juzi ndoa wakaambiwa ndio haramu haramu.
Amwache basi nini? Amwache basi nini? Kwa nini anakosa adabu mbele ya wazazi wake?
Ah, bibi yeye kweli ukaja njia ndoa huyu.
Kwani kwa namna gani? Eh?
Maana leo kwa nini anakataa
Kwani kwa namna gani?
Kwa nini
mila zetu?
Mtu katoka huko mpaka hapa.
yeye anakosa adabu mbele ya wazazi wake?
Unakosa adabu maana yake nini?
Lakini
Uone
Ananidharau mimi babu yake.
ngoja mamdogo subiri,
mzee mtu uzogopi?
Kaa ndugu yangu.
mamdogo subiri,
Wewe vipi?
Kaa ndugu yangu.
mamdogo subiri kwanza. Mamdogo subiri.
Nyamaza na adabu nafsi yako.
Lakini kila mtu ana haki yake ya kuzungumza. Yeye kama hataki msimlazimishe.
Una haki gani mbele ya watu wazima hapa?
Si hamtumlazimishi wewe mpumbavu mabangi. Sisi mizimu ndio inayotaka, sio sisi. Tumlazimisha kitu gani?
Hivi inavyochekacheka hivi hata huko mwajachukua mwajakutana nalo laanza la chekacheka huko na mkoba.
Bila jua shangazi, mama mdogo, mjomba na babu.
Mtajua na wenyewe.
Nyie wote ni timu hamnitaki. Lakini
Nitakupiga mawe wewe.
Mchuche moja tu.
Nitakupiga mawe wewe.
Shangazi.
Hey.
Shangazi. Mjomba. Mimi nayemwamini na namtegemea ni Mungu pekee. Hamuwezi kunilazimisha swala la mkoba, hiyo ninakataa. Na hii pumzi anayonipa ni Mungu pekee.
Unakataaje wewe? Unakataaje?
Wewe mkoba.
Unakataaje? Eh? Unakataaje wewe?
Mwache basi usimkimbize.
Wewe Rashid, wewe Rashid wewe.
Mwache, usimkimbize. Mwache aende zake na laana zake. Na laana itakupata wewe.
Mwache tu.
Nyama wewe.
Lakini sawa yule ni sawa.
Eh, sawa laana
Yaani kwa vile
Na wewe tulia
ikimpata ndio.
unataka wewe, kwa vile unataka ule mkoba
hapo.
Unaona?
leo.
Yule ni sawa.
Kumbe huyu hampendi ndugu yake.
Na wewe kinachokufurahisha ni nini?
Haya, tuachie haya, tusiingiliane sana maneno.
Yule apate laana.
Kuna kauli nilizoongea kwa vile unataka wewe mkoba, ndio maana unamwambia maende sijui nini nini.
Mr. Shot.
Tuache ile pale, sawa. Afu utaingia wewe hapo, kapotea hiyo. Sawa.
Ah, hiyo kapotea.
Toka nje ya. Toka nje wewe wakati umesimama unakaa. Ya, tupeane gap ile pale. Action.
Mkamate huko maana hana adabu huyo. Pumbavu.
Kakimbia.
Ah, kakimbia kwa vile utaka yeye mkoba, mwataka mumpe mkoba huyu. Yaani mkimpa mkoba akiondoka na kwa na mimi mtajua na mimi sitaki kufa jamani. Sitafute balaa. Hasa wewe hapa. Ah.
Kapotea kabisa.
Naende zake huko.
Naende zake na laana zake. Na mimi nasema wallahi leo leo mtaona matokeo yake yule.
Afadhali tumechoka.
Unaona? Alafu huyo mabange naye atakaye mkoba atakwenda mzimuni akachukue huko.
Na wewe Mangube kinachoku
Aende nao huko sijui Limbachie sijui wapi sijui
Babu. Babu.
Yeye muache tu.
nini akalanike nao.
Huyu naye ataka arushwe mawe huyu.
Babu.
Nishamuona.
Sasa yule kakangu mbona mnamwachia lala kati mimi tumezaliwa yule tumemwachia lala nini?
Sisi nasema sisi
Akipata matatizo mama hamumsaidii chochote.
Asaidiwe nani?
hatumwachii yeye laana, mizimu ndio itamwachia laana.
Hiyo mizimu yenyewe ndio itakayofanya kazi hiyo.
Ah basi bwana tena.
Kwa kweli sisi hapa sisi tunagombea nini hapa? Ni mizimu. Lakini wewe utaka mkoba, hakuna mkoba, tukupi Mangube.
Hili linaonekana lina roho mbaya, atakuwa watu tu hili.
Naweza likakuwa atakukorogea pia, atakukorogea.
Oya iweke.